Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anataka eneo nzima la Mashariki ambalo linajumuisha kaunti 8 kuunga mkono azma ya urais ya Raila Odinga mnamo tarehe 9 mwezi Agosti. Kalonzo amesema serikali ya Azimio itawanusuru Wakenya kutoka kwa hali ngumu ya kiuchumi na kubadilisha maisha yao.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alipeleka kampeni za mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya katika kaunti ya Embu. Kikosi cha muungano huo kiliandaa mkutano yake ya kisiasa kwenye masoko ya Mwea na Kiritiri huko Mbeere Kusini, Makengi huko Runyenjes na mji wa Embu katika eneo bunge la Manyatta. Hapa Kalonzo alielezea bayana ni kwa nini anamuunga mkono Raila kwa mara ya tatu.
Najua kwamba huku mmeletewa mambo mengi, lakini mimi Kalonzo nataka mjue ni mmoja wenu.
Kalonzo aliwahimiza wapiga kura kumchagua mwaniaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mwakilishi mwanamke kaunti ya Murang'a Sabina Chege aliwaomba wakazi wa eneo hilo kumuunga mkono Raila Odinga, huku akiongeza kuwa serikali ya muungano huo itatoa elimu bila malipo kutoka shule ya msingi hadi chuo kikuu.
Kwanza wale ambao ni wanafunzi na wazazi, kutoka Januari mwaka ujao kwa serikali ya Azimio, shule kutoka primary, secondary na university hakuna malipo.
Kwenye kaunti ya Nairobi, mwaniaji wa ugavana wa mrengo huo Polycarp Igathe amekariri kujitolea kwake kubadilisha jiji hili katika utoaji wa huduma ipasavyo iwapo atachaguliwa.
Hapo tumekuja kutangaza sera yetu na sera ambayo Igathe Kaloki watatimiza mkituchagua, na kwa sababu mumeamua kuchagua tarehe 9 Agosti. Tuko na masoko ya umma au ya wananchi 47. Tunataka tujenge masoko 150 zaidi.
Na tukakubaliana na kwa sababu iko katika manifesto yetu, tutakuja to design a model kiosks ambao watu wetu wangekuwa wanaweza kufungia vitu yao ndani ukiwa wakati wa mvua, itawasaidia.
Huku akitetea manifesto yake, Igathe pamoja na mgombea mwenza wake Philip Kaloki walisema kaunti hii inahitaji viongozi ambao wana uwezo na nia ya kufanya maendeleo. Igathe pia ameahidi kuleta maji safi, kudumisha usafi na ukusanyaji wa taka ipasavyo. Khalid Abdullahi, Darubini.